Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara, au ukiweza kushuhudia vigogo wakubwa wakiweza kugaragazana. Hapa nazungumzia kwenye upande wa klabu ya Young African pamoja na Azam FC, mambo yalikuwa safi kule. Pia Simba Sport Club bado mwendelezo mbaya unaendelea. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa upande wa Tanzania, unafahamu ubora wa Taifa Stars ukiweza kuwajumuisha na wachezaji wa Tanzania kutoka vilabu hivi vikubwa vitatu na wachezaji wengine kutoka kwenye timu zingine mbalimbali zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba kuna mchezo utakaofuata, mchezo wa marudiano ambapo Tanzania atakwenda kucheza. Unafahamu kwamba Tanzania anaongoza kundi lake kwenye kufuzu kombe la dunia, iko vizuri kweli kweli, na mchezo anacheza michezo miwili ambapo atakutana na Kongo hapa nyumbani Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mchezo huu wa Madagascar, Tanzania atakwenda kule Madagascar kwa ajili ya kuweza kuona namna kuweza kufanya kuondoka na pointi tatu. Sasa kocha mkuu Kim Poulsen ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kitakachoshiriki katika kombe hili la dunia kwenye hizi hatua ya makundi. Kikosi chake kipya kabisa ameweza kuitangaza na surprise kubwa imeweza kuongezeka kwenye kikosi hichi. Sasa kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kusikiliza ni nani ambaye ameweza kuongezeka na ni kwa nini na amepewa masharti gani. Kwa kuanza kabisa, ameweza kumwendelea kumchukua Aishi Salum Manula kutoka Simba, kuna Metacha Mnata kutoka Polisi Tanzania, kuna Ramazani Kabwili kutoka Young African, kuna Shomari Kapombe kutoka Simba, kuna Kibwana Shomari kutoka Yanga, Israel Mwenda kutoka Simba, Mohamed Hussein Simba, Erasto Nyoni Simba, Dickson Job Yanga, Bakari Nendo Mwamnyeto Yanga, Kennedy Juma Simba, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Edward Manyama Azam FC, Nickson Kibabage KMC, Meshaki Mwita kutoka Kagera Sugar, Novatus Dismas kutoka Maccabi kule Israel, kuna Mzamiru Yassin kutoka Simba, Ramazani Chombo Biashara United, huyu pia ameweza kuongezeka, Zawadi Mauya kutoka Young African, Faisal Mtoto kutoka Young African na John Bocco kutoka Simba, Idi Salmani Nado kutoka Azam FC, Abdul Amisi Suleiman kutoka Coastal Union, Mbwana Samatta kutoka Loyo Altweni kule Ubelgiji, Kibu Dennis kutoka Simba, Lilanti Lusajo kutoka Namungo na Simon Msuva kutoka Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Sasa mtu ambaye ameweza kuongezeka kwenye kikosi hichi unaambiwa kwamba ni Jonathan Mkude. Mkude ameweza baada ya kuweza kugoma mara ya kwanza kuingia kwenye kikosi hichi rasmi kabisa, unaambiwa kwamba amerejea kwa mara nyingine chini ya kocha Kim Poulsen, huku akiweza kupewa masharti kwamba moja kati ya masharti hayo ni kutokuwa na tatizo lolote la utovu wa nidhamu kati yake yeye pamoja na mchezaji yeyote watakapokuwa kambini. Jambo lingine ameambiwa kwamba hatoruhusiwa kuweza kuondoka kambini endapo kutakuwa labda kuna dharura yoyote, basi ataendelea kubaki kambini mpaka michezo hii iweze kukamilika. Sio kama leo ameenda kambini, kesho ameweza kuondoka kama alivyofanya wekundu wa Msimbazi. Hicho kitu ameweza kukataliwa na ameweza kukubali masharti hayo. Kwa hiyo tegemea kuweza kumwona Jonathan aka Nungunungu akiweza kupiga mikoba yake pale namba 6 kwenye kikosi cha taifa cha Taifa Stars. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.